Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad.
Sallallahu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuweza kuhudhuria katika ibada hii ya kumwombea, kuombea wenzetu, kumwombea mzee wetu ambaye tulikuwa naye. Inshallah Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Na shughuli ilikuwa elekea mwishoni, tukapata bahati ya kumpata shekhe wetu wa kata. Kumpata kwake tumepata faida kubwa, maana pengine tusingewatambua wengine, lakini tukawatambua kwa sababu ajua yeye mazingira yalivyo katika hii kata, na kuelekea vizuri, tukawa tumefaidika na kutambuana.
Naam. Naam.
Inshallah Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu aweze kutuongoza katika jahazi hili.
Amin. Amin inshallah.
Uislamu tukufu, na ni kawaida yake Shekhe Nuru ni mpenda wenzake sana, na huwa awakuguza watu hata hawana sifa hiyo. Hiyo nayo ni sifa yake, lazima tumpe sifa yake. Kwa hiyo msije mkaambiwa shekhe hilo lasimama ukasema ndio kazi. Hiyo ndio sifa ya Shekhe Nuru, ni mpenzi wa wenzake na si mtu wa kumdharau yoyote. Kila mtu atakampe haki yake, hata wakati mwingine mtu hakufikia katika hatua hiyo apewa. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu atuongoze katika majambo haya. Ndugu Waislamu na wale pengine wasiokuwa Waislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha Mungu, kwa sababu sote jambo litukusanya na kuondokewa na ndugu yetu mzee wetu si lake tu, sote tutaondoka katika ulimwengu huu. Nitazungumza majambo mawili kwa ufupi, nikiwa jambo la mwisho nitaiunga hotuba ya ndugu yangu ambaye ametanguliza kusema. Kwanza, jambo la kwanza ni lile ambalo limetukusanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wathamarati wal-anfus wabashiri sabirin, tutakujaribuni nyinyi kwa mitihani mbalimbali, na katika moja ya mitihani ni kuondokewa na ndugu yako, swahiba wako, mpenzi wako kama amekuondoka. Huu ni mtihani Allah amekuonja, lakini Mungu atakutaka kuwa tuwe na subira. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ambao wao wakipatwa na msiba ndugu yao ameondoka, kusema sisi ni wa Mungu na sisi sote kwa Mungu tutarejea.
Wa inna ilaihi
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
wa inna ilaihi.
Ndugu zanguni, na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la subira, maneno mengine ametumia asema inna Allaha karibu minal muhsinin, Mungu yuko pamoja na watu wale watu wema, yuko karibu nao. Lakini katika swala la subira akasema inna Allaha maa sabirina, Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Sio karibu minal muhsinin imetumika maa, Mungu yuko pamoja nao. Mwenyezi Mungu atujalie subira, tulione kwamba hii ni kazi ya Mungu na sisi sote tutarudi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Islamu tukufu, nisiwachoshe. Jambo lingine, tusiyachanganye majambo ya dini na mambo mengineyo ambayo hayakuwemo katika utaratibu wa mila ya mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Mila ambayo ametuachia Mtume Muhammad ni mila ya Uislamu. Hii ndio mila, nayo mila hiyo mtume wetu amepewa kutoka kwa Nabiullahi Ibrahimu. Kwa hiyo silsila hii ya Uislamu ndiyo mila ambayo tunatakiwa tuwafuate Waislamu na wala sio mila nyingine. Kama ipo mila lakini yenye kuendana na dini yetu ya Kiislamu. Nje ya mila hiyo ni ubatilifu, na utaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa umeuacha Uislamu ukafuata mambo mengine ambayo Uislamu haukubali mambo hayo. Zipo lugha hutumika za kuwaiga hawa wakale waliokuwepo, maana wamedumu na majambo yao, lakini hayo mambo waliokuwa wanafanya yapo nje ya Uislamu, lakini umeshikia kwa kuwa mkale alikuwa afanya. Hii siyo hoja, ndugu zangu, kwa sababu kama hoja ungejiuliza ukasema watu huko zamani hawa wakale walikuwa wanakula mapanya, mbona leo wewe hustafiri kwa kula mapanya kwa kuwa hapo zamani walikuwa wanakula? Kwa hii sio hoja yenye nguvu, kwa kuwa ni hoja ambayo ni ya kibatili, haina maana yoyote. Nashukuru sana kwa kuiona hadhara ilivyokuwa imetulia, na mara ngapi na pia kusema mbele ya shehe wa kata, kazi inafanyika ndugu zanguni ya kuondoa mila zisizokuwa na maana.
Miongoni mwa mila, shughuli kama hivi angeandaliwa mtu anaitwa mtani hapa, ili aweze kuyasema majambo anavyotaka kuyasema, aidha kumsema vibaya marehemu, eti ndivyo watu wamemuita kwa ajili ya kustafidi katika hilo la kumsema vibaya marehemu, au kuisema familia iliyofiwa. Na watu wamemwandaa mtu jamani, hivi wamwandaa mtu ambaye labda mfano ni sawa sawa na mtu ambaye kakamatwa na askari, ndugu yangu. Sasa wakati askari wanafanya upelelezi wa jambo lenyewe, wewe ndugu unapanga mtu wa kuweza kutoa habari za marehemu za huyo mtu aliyekamatwa mbaya, kwamba huyo bwana alikuwa afanya, alikuwa atenda. Sasa wamsaidia ndugu yako ama ndio unamtokomeza kabisa? Haya pia tuyaangalie ndugu zangu, sababu hayana maana. Na wewe unayeambiwa bwana, wewe leo ndio utakiwa uwe pale mtani, wewe hapa ndio uwe mtani, jua mwenzako amekufanya wewe boya sana. Hiyo lugha yangu kama nitakuwa naeleweka. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ninao ushahidi. Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an kwamba kulitokea mazingira ya kufa mtu katika wakati wa Nabii Musa. Baada ya kufa mtu yule amekufa katika mazingira ya utata, wakawa na utata, hawatambui nani aliyeua yule mtu. Katika hilo wakamfuata Nabiullahi Musa ili kuweza kupata hakika, aombewe kwa Mungu aweze kupata habari nani ambaye amefanya tukio la kumuua yule mtu. Nabii Musa akawaambia kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu anakuamrisheni ninyi antadhbahu bakara, kuwa mchinje ng'ombe. Yaani katika taarifa mnazotaka za kufa kwa ndugu yenu mchinje ng'ombe. Wale watu wakaona ajabu, sisi tutaka taarifa za kufa kwa ndugu yetu, leo twaambiwa tuchinje ng'ombe, mbona mambo mawili tofauti haya yasiyoendana? Wakamwambia Nabii Musa, atatakhidhuna huzwa, hivi Musa tufanyie habari za mzaha kwenye jambo la ukweli tunalolisema kutaka habari ya ndugu yetu? Nabii Musa akasema, a'udhu billahi an akuna minal jahilina, najilinda kwa Mungu kuwa miongoni mwa watu wajinga. Ona, anapokuambia mwenzako wewe ndio uwe mtani, yani akufanya wewe ndio uwe faul ofa leo hapa. Usalimu Mtume Muhammad. Kwa hizi mila zisizoendana na maadili ya Uislamu ndugu zanguni ni za kuacha, hazina maana aina yote. Nimalizie sikuchocheni kwa jambo moja ambalo nilikuwa la kuzungumza hotuba ambayo alitoa al-akhi mwanzoni. Ametuzungumzia habari za watu wa Mungu akiwemo walio Mwenyezi Mungu Abdul Qadir Jilani. Lakini hao mabwana wanaotajwa wametajwa na sifa zao kwa kuwa walikuwa wanaifanya kazi ya Mungu. Mawalia kilichowapandisha ni kuwa walikuwa waitengeneza kazi ya Mungu, na yeyote anayesimama kidete katika kutengeneza kazi ya Mungu, Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpandisha mtu huyo, na wala sio kujikweza kwa kuwa ataka kuwa ajikweza. Ile kazi anapokuwa aifanya ndiyo inayompandisha kazi ile, Mungu anampandisha. Ukija kumkuta mtu hayupo kwenye kazi lakini atakajikweze, basi hafikii kwenye malengo, itaonekana tu mtu wa ajabu ajabu.
Tumswalie Mtume.
Sasa ndugu zanguni, tumcheni Mwenyezi Mungu na tuzidishe kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyomalizia ndugu yangu